Kweli nilipaniki sana kwa sababu nimeshapoteza mali zangu nyingi, pesa na muda mwingi. Miaka 20 sio mchezo. Uamuzi unakuwa unashindwa kutoka kwa namna gani nilivyodhulumiwa. Sasa mahakama kwanza uamuzi wake uliotoa ni wa ajabu. Baada ya kusema share certificate imekuwa ni batili, niliziwiwa tena, yani permanent injunction, nisishughulike na ile kampuni ya New National Steel wala kufanya mikutano wala chochote kile, kitu ambacho unaona ni uonevu kabisa. Mahakama haikutamka zile hela zangu zote nilizotoa, je, narudishiwa? Kama hii ni batili, basi nirudishiwe hela zangu. Lakini mahakama ilikaa silent, ilikaa kimya. Kwa hiyo ina maana kwamba wamechukua share na hela zangu. Baadaye tena, baada ya muda wakafungua kesi nyingine kwamba sasa ile kampuni yangu ya taka inadaiwa kodi kwa siku ambazo nilikuwa nimekaa pale. Angalia, mimi ndio nilitoa hela ya kununua kampuni ile. Halafu sasa kampuni yangu hiyo hiyo inashtakiwa tena kwamba wewe ulikaa pale kama mpangaji, sio mwekezaji.
Mzee Peter Siniga, hebu tuweke vizuri hapo kwa mtazamaji ambaye labda hakukipata kile kipande cha kwanza cha sehemu ya kwanza ambayo tulipozungumza. Tuambie, wakati unaenda kupanga kwenye ile kampuni ya National Steel, uliendaje endaje? Ulipanga tu ukatoa pesa ama pia mlikubaliana vipi mpaka wewe ukawa unakaa pale?
Pale mimi nilikwenda kwa nia nzuri ya kupanga kama nilivyokueleza mwaka 98 na 99. Nikapanga pale na mikataba ipo intact.
Na ulikuwa unatoa pesa kama kawaida?
Nitakuonesha. Niliwalipa pesa zote za jumla miaka miwili na tukawa tunafanya kazi. Wao waliniambia hatuwezi kukupangisha muda mrefu kwa sababu hii kampuni iko in transit, inauzwa au inabinafsishwa au inaweza kufilisiwa. Kwa hiyo tukikupangisha muda mrefu italeta migogoro huko mbele kati ya sisi na wewe.
Sasa ilikuwaje wewe tena unapelekwa mahakamani unaambiwa kwamba unadaiwa kodi ya pale ulipokuwa unakaa?
Ndio maana kitu kila mtu anashangaa uone ujanja ulivyokuwepo na rushwa ilivyotanda.
Na kule ulipoambiwa uliambiwa unadaiwa kodi ya miaka mingapi au ya miezi mingapi?
Pale imetengenezwa chati nadaiwa milioni 600 kutoka mwaka 2003 mpaka mwaka 2009. Kitu ambacho wakati huo mimi ni mkurugenzi. Mkataba upo, lakini ulikuwa umefosiwa tu kwamba hesabu yenyewe lazima iwe kwenye mkataba. Hesabu iliyotengenezwa haikuwa kwenye mkataba, ilitoka tu hewani ikajazwa pale, mahakama ikapitisha.
Tuambie sasa, baada ya kupelekwa mahakamani hali ilikuwaje?
Hali izidi kuwa mbaya hii kesi ya pili, kwa sababu sasa walisema tunakamata mali zake zote. Hivi sasa ninavyosema walikamata magari malori 9
Yale ya kampuni yako ya takataka.
yangu ya takataka. Kwa hiyo wakawa wameshanidhoofisha tena katika kufanya shughuli zangu. Pili, walikwenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala aweze kuninyang'anya ile tenda kwa ujanja. Barua ninayo hapa, nitakuonesha baadaye. Kweli Ilala manispaa wakathibitisha kwamba mimi nimeshindwa kazi. Kwa hiyo nikanyang'anywa na nikaambiwa nisiingie kudai pesa zangu wala kuzoa taka tena. Kwa hiyo unaweza kuona pigo nililopata zile. Na kule bado nimeacha nadai hela nyingi, karibu bilioni 10 hivi nadai Ilala kule. Hitimisho ni kwamba kwanza kuna mambo mengi. Baada ya hizo kesi nilikuwa sifahamu kitu gani kinaendelea. Kumbe kuna mtu mmoja alipanga pale. Yule mtu aliyopanga ni ndugu yake Bwana Sumaye, au ameoa nyumba moja na ndio campaign manager wa Bwana Sumaye katika mambo ya uchaguzi haya. Huyo bwana anaitwa jina Emmanuel Maria na kampuni yake inaitwa Fantuz Investment Limited. Huyo bwana ndio alikuwa kichocheo cha kuwaweza kuwageuza mawazo na kuchangia chochote kile kilichotakiwa ili kufanikisha.
Yaani unaposema alipanga wapi? Nyumbani kwa Sumaye alipanga wapi?
Alipanga ile ile yadi ya New Steel, akapanga yeye tena, naye alikuja kama mpangaji. Nadhani naweza kukuonesha kwa mkataba wake. Alipanga mkataba na akalipa shilingi milioni 216. Akawa pale. Sasa yule bwana akawa ameleta hadithi ya ngamia. Aliingiza kichwa kwa kupanga, baadaye akatutumka. Sasa hivi ndio yeye mwekezaji baada ya kutolewa mimi. Waziri mkuu na huyo bwana ni jamaa yake, na Fiso ni ndugu yake huyo waziri mkuu, na watu wengine ambao sijawataja hapa. Kwa hiyo walitengeneza kitu fulani hivi cha ujanja. Walikuwa wanakutana kuna baa moja Jolly Club mjini pale, wakizungumzia swala hili. Ikakubalika kwamba yule bwana anataka kutengeneza ICD. Yani ICD ni mahali pa kuweka makontena nini na nini. Kwa hiyo ile yadi ni kubwa. Kwa hiyo yule akapanga naye kwa kwetu pale kwa New National Steel, akapanga mkataba nao, akasaini kati ya yeye na Fiso, na Fiso akufahamisha ofisi
Kama kuna mgeni hapo.
kuna mgeni amepanga hapa. Na kawaida ya mkataba unasainiwa na madirekta wawili wawili, lakini yeye alisaini mwenyewe Fiso. Na bahati mbaya zaidi huu mkataba alisainia kwa advocate wangu wa zamani Alikuwa anasaini mikataba. Na yule advocate hakuwahi kunieleza mimi kwamba bwana huyu mzee mnakuwa naye ameshakugeuka, ameingia ubia na mtu mwingine. Hakuweza kumfahamisha. Mimi nikapata ule mkataba kwa njia zangu. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokea hapo yule akawa anaingia polepole. Baada ya kupanga pale mwaka wa kwanza, wa pili, huku kesi zinaenda, mimi nikatolewa. Nilivyotolewa yule sasa akawa ndio mwekezaji. Na kitu cha kushangaza, ile hati ya New National Steel ambayo mimi ni director ikatolewa kwa huyo bwana Fantuz, akaenda benki kuchukulia hela dola milioni 2 kwa hati ya serikali bila kibali cha serikali.
Yaani sasa kageuzwa akawa yeye ndo kiongozi.
Kageuzwa yeye ndo, wakati hakuna document yote inamuonesha ile. Maisha yalikuwa magumu kwa sababu ndio maana mwanzo nilisema sijawahi kuona kitu kama hichi duniani. Nchi yangu mwenyewe nimeitumikia mwenyewe na watu wa kwetu, lakini nimedhulumiwa na mtu mkubwa anaona hivi hivi. Kwa sababu Sumaye, nimesharudi nimemweleza, lakini kwa sababu wenzetu wakubwa na sisi hatuna kiongozi ndugu yetu labda serikalini au kwenye chama, basi unakufa kibudu tu.
mtu mkubwa na Sasa hivi tuambie unajishughulisha na nini?
Mimi nimekaa tu, kuna jamaa zangu ambao wanaona maumivu nayoyapata, basi wanaichangia kila mwezi, wanaichangia vijihela hela, basi siku zinakwenda.
Tayari umeshadhulumiwa kama hivyo unavyosema. Tuambie sasa, labda kupitia Jamvi Online TV unaomba nini kifanyike ili mali zako, haki yako iweze kupatikana kama ilivyokuwa hapo awali?
Mimi nadhani nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza ili uonekane uonevu gani. Maanake hapo maisha yangu yamekuwa tena mashakani, kwa sababu wale bado wana nia mbaya na mimi, walisha ploti kuweza kuniua mimi. Mipango mingi imefanywa. Mpango wa kwanza walikuwa wanataka kuweka bangi na unga ofisini kwangu nikamatwe. Ile ikashindikana. Ikaja mpango mwingine ni nipigwe risasi na majambazi. Wakaarrange kila kitu, lakini Mungu mkubwa akawa ananiokoa. Tukawa tunazidi kupanda tu. Wamekwenda kwa waganga kienyeji, ingawa siamini. Waganga wenyewe wakaja kuwa wananieleza kwamba bwana, angalia wazee wanataka kukumaliza. Huyo bwana John Fiso na jamaa yake mmoja anaitwa Richard Ndugai ambaye sasa marehemu. Huyo ndo alipewa zana zote, alipewa milioni 100 na gari Prado kwa ajili ya kunifuatilia mimi. Walishaleta sumu nyumbani kwangu, vyakula vyenye sumu ili tukipikiwa tule tufe, na mambo mengine makubwa sana yalifanyika. Kwa mfano walichukua mtoto mmoja Temeke Hospital, mtoto mchanga walimuiba, wakamfanyia tambiko ili mimi nife, kwa sababu ushahidi wote wote nao. Leo hii ningependa waziri mkuu Bwana Sumaye aliyokuwa waziri mkuu, kama yeye kiongozi safi na aliapa katika ile katiba ya serikali tuseme, aliapa katika katiba ya nchi, kama anasema ukweli basi azungumze ukweli niweze kupata haki yangu, kwa sababu yeye ndiyo shahidi namba moja. Mfano mzuri ni kwamba Rais Mkapa, kulikuwa kuna kesi mahakamani ya Bwana Mahalu, Profesa Mahalu. Walisema kwamba kuna hitilafu ya fedha kule Italy zimetokea, kwa hiyo kesi ikafunguliwa ikaenda. Rais alipopata hiyo kitu ikabidi ende mahakamani kutoa ushahidi wa kweli kwamba mimi bwana, katiba iliniruhusu na mimi ndio nilisaini, kwa sababu ile ofisi tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo mimi nikasaini kutokana na katiba na ile kesi ikafutwa. Kwa nini huyu bwana Sumaye asijitokeze kuweza kunisaidia sasa nipate haki yangu? Kwa sababu wale watu wanawamudu, na mpaka sasa hivi huyo Fantuz ninavyozungumza ameshabadilisha hati ya hapo Chang'ombe, na ameshabadilisha hati za kule Tabata viwanja 11 na majenga Magaudani bila kutoa hata senti moja. Ni ujanja uliotumika na nguvu, kwa sababu wao wana kiongozi, sisi hatuna kiongozi. Kwa hiyo jambo hili lisipoangaliwa litarudisha mambo ya ukabila, udugu na ujamaa, kwa sababu yeye kama kiongozi wa wote lazima alikuwa anastahili kutenda haki kwa wote ili nchi iwe katika amani. Kwa hiyo swala ambalo nataka kuzungumzia mwisho, nilikuwa namuomba rais wetu ambaye msikivu, anasikia na kwa wanyonge wote kuwasaidia. Nadhani ni muda sasa akalichukulia uzito swala hili na kulifuatilia, kwa sababu rushwa ni kubwa mno imetumika. Wale wote walioshiriki kufungua kesi mahakamani, mashahidi wa uongo, walipewa kila mmoja milioni 100 100, wako watano. Umeona hiyo? Yule advocate aliyefunguliwa kesi hizi amelipwa, alikuwa anadai milioni 472, lakini akalipwa advance milioni 250. Je, kisheria yuko sawa sawa?
Wewe ulijuaje kwamba wamepewa rushwa na uliwezaje kuona hizo rushwa wakati zinatolewa?
Document ninazo hapa, kwa sababu wale wamelipiwa benki. Haiwezekani mtu alikuwa mlinzi au karani akalipwa katika meza ya benki milioni 100. Kwa nini wasingiziwe kwenye akaunti zao au ikapitia benki huko? Kwa sababu kwanza hapo wameviolate sheria ya kibenki. Wale watu mashahidi wote umelipwa on the bench on benki, kila mmoja kalipwa milioni 100, kabebwa kwenye mamikoba kaondoka. Kwa hiyo kama milioni 600 hivi imetumika pale kwa wale mashahidi waliozungumza uongo, ambao mashahidi ndio walikwenda mwanzo PCRC na wakaja wakafundishwa wakasaini kwangu, lakini walikubali kuenda mahakamani kutoa ushahidi wa uongo, lakini ushahidi wake wote wale wanakubali kwamba mimi nimelipa.
Hivi kwa mfano hapa saa hizi hapa akatokea waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye na akaja akasema kwamba bwana we mzee, unachokiongea sio kweli, kwanza hayo makubaliano mimi na wewe hatujawahi kufanya na sijakudhulumu pesa zako kama unavyosema. Hivi utachukua hatua gani?
Mimi sitoshangaa kwa sababu huyu bwana yeye aliwahi kukataa chama chake kilichomfikisha hapo waziri mkuu. Nadhani wote mashahidi, alikataa Jangwani, akasema anahama, sio chama kizuri, akahamia Chadema. Kwa hiyo mtu itaonyesha tu kwamba ni mtu ambaye yukoje. Na sasa hivi kahama kule, kaacha vyama vyote, anapumzika. Kwa hiyo huo ni uamuzi wake, siwezi kumsemea mimi. Lakini mimi nazungumza kwa kadri Mungu alivyosema. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi nimefanya kazi na nimeaminika serikalini, watu tuliofanya nao kazi, nimefanya kazi nzito, niko na umri mdogo. Kwa hiyo naamini ninachozungumza na document ipo hapa, barua ameandika kumwandikia rais. Basi atakuwa anamdanganya na rais, kwa sababu barua aliandika hapa alisema kwamba kampuni hii anaomba iuzwe kwa wananchi na sio wafanyakazi peke yao. Umeona barua ninayo hapa. Watu wanunue kwa kupitia tenda nini, kupitia shares. Na mimi nimenunua share. Rais Mkapa akajibu pale kwamba bwana, tena kwa maneno machache, tumekubaliana na ushauri huo, lakini fuatilia. Kwa hiyo pale kuna neno la rais afuatilie. Je, alifuatilia hayo mambo yameenda vizuri?
Kumbe wakati mnafanya hayo makubaliano pia Mkapa alikuwepo, ambaye ni rais wa zamani.
Alikuwa rais na aliandikiwa barua, ipo barua ninayo hapa.
Hivi haukuwahi kufikiria kwamba tayari kwa waziri mkuu tayari nimeshakwama, nimekosa msaada, ukatumia mbinu nyingine ya kumfuata rais moja kwa moja kuweza kumwambia hiyo hali halisi, au ilikuwa haiwezekani?
Sio kwamba ilikuwa haiwezekani, lakini unaangalia mood, na mimi kwanza ni mambo mengi yalishanichanganya. Nilikuwa na watoto wanasoma Ulaya, ikabidi warudishwe na mambo mengi yakaharibika. Mamangu alikuwa anaumwa, ilikuwa anatakiwa kupelekwa India, akafa. Hiyo yote alivyosikia kwamba nimeshtakiwa, kwa hiyo akafa. Kwa hiyo nikawa na mambo chungu nzima yamenirundika. Kwa hiyo sikuweza kwenda kwa rais kwanza alikuwa ameshastaafu rais yule, na pili barua yake ipo, amekubali kwamba hiyo kampuni inunuliwe na wazawa. Lakini sasa hivi kule kuna baada ya Fred Sumaye wale jamaa zake, kuna wazungu mle, kuna Wataliano, kuna Lebanoni na kuna wanane wa Faransa katika hiyo kampuni ya Fantuzi. Umeona hiyo? Kwa hiyo wana nguvu kubwa. Kwa mfano yule jamaa mzungu wa MSC anaitwa Captain Ponte, ana hela nyingi, yuko karibu miaka 20 hapa anafanya kazi za meli. Sasa unaweza uwezi kushindana naye yule mtu. Unaona, na transfer hela imetoka kwenye kampuni yao ya Fantuzi, dola milioni 2 ikapita benki kuu ikaja kwa New National Steel kwa kina Fiso, kama bilioni 2 na milioni 800 wakaingiziwa pale. Sasa hizo hela zikawa zinatumika tu. Kwa hiyo kama kuna kitu kama money laundering, kwa sababu hazijulikani za nini, kwa sababu hati iliyotumika ni ya serikali.
Sawa, mzee wangu mzee Peter Siniga, pole kwanza kwa yote yaliyokukuta, kwa sababu changamoto ni nyingi sana ulizopitia, na hapo kwa uchache tu tumeweza kufahamu changamoto ambazo umepitia. Hebu tuambie, mpaka sasa hivi iko kiwanda cha National Steel bado kipo?
Lakini sasa kama ninavyokuambia, wale wajanja wa Fantuzi na kampuni nyingine Jefag, ambao ndio wao wamefungua kampuni mbili. Jefag ni kampuni inayomiliki kule viwanja vya Tabata, na hapa Chang'ombe inamilikiwa na Fantuzi, na watu wote wa mji mzima wanajua yeye ndo alionunua, lakini in fact amechukua bure tu na kutumia hati ya serikali. Labda ningependa kuuliza mtu anashughulika na mali za serikali, Treasury Registrar, kwamba ni kwa nini bado yule anaendelea kuwepo pale.
Sawa. Na kwa mfano ukapata msaada wa kuweza kupigania kurudishiwa mali zako, unaweza kurudi pale National Steel na kuendesha maisha yako ya kawaida, au utaamua kuacha na kufanya shughuli nyingine mbadala?
Kwa sababu kama rais anavyoomba viwanda, mimi nishazungumza, nilikwenda kwambia Italy, nilikwenda Uturuki na nishazungumza na watu. Hata hapa kwenye simu yangu kila siku na mawasiliano nikikuonesha, utaona wananiulizia kwa sababu wanasikia miradi mingi ipo hapa ya reli nini ili kuweza kuifanikisha. Kwa hiyo Wananiomba kila mara. Sasa mimi nashindwa kuwajibu kwa sababu huku vurugu ilishaingia. Umeona? Kwa hiyo kama nitapewa nafasi nitafanya.
Neno lako moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Magufuli ni lipi, lakini pia kuhusiana zaidi na hili ambalo limekupata wewe ukiwa kama ni mfanyabiashara na Mtanzania, si ndio?
Ndio, Mtanzania. Yeah. Mimi sina zaidi, kama rais wangu atasikia hizi taarifa zangu, nilikuwa namuomba aweze kunisaidia kwa sababu nimeshatembea serikalini kote. Nimeshakwenda polisi, nimeshakwenda PCCB, nimeshakwenda Wizara ya Viwanda, nimeshakwenda kwa Treasury Registrar, nimeshakwenda sehemu mbalimbali na nimeandika barua mbalimbali, hakuna majibu yoyote. Na hata kwake Ikulu nimeshaandika barua, Usalama wa Taifa nimeshaandika barua, lakini mpaka leo sijapata majibu. Sasa sidhani, siwezi kujua kama hiyo barua niliandika Ikulu ameipata, lakini kwa njia hii ya mtandao kama ataona, nilikuwa naomba anite niweze kumfafanulia na hatimaye niweze kupata haki yangu, kwa sababu mimi ni Mtanzania na ni jasho langu. Na vile vile amekuwa akisema angependa kuona Watanzania mabilionia hata 100. Sasa mimi nishafikia nafasi ya ubilionia katika hizi shughuli zangu. Umeona? Nimerudishwa mpaka zero kwa sababu ya ujanja wa watu na rushwa kubwa imetumika hapa. Na bado natishiwa kuuawa. Kama itawezekana vile vile msaada waweze kusaidia ulinzi kama watu wengine wanavyosaidiwa, kwa sababu hali ni hatari. Sifanyi kitu chochote kwa sababu hivi nimekuja tu. Siku hizi zote mimi nilikuwa nimekimbia kijijini kwa sababu naogopa kuweza kuwindwa ili niuawe, ili ushahidi upo. Na yule mtu alikuwa ametumwa kuniua, bwana Richard, bahati nzuri amekufa mwenyewe kabla ya kuniua mimi. Ni kitu ambacho Mungu mwenyewe mkubwa. Kwa hiyo namuomba rais, namuomba sana aweze kunisaidia mara apatapo ujumbe huu, kwa sababu sina njia nyingine ya kumfikishia yeye. Asante.
Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama ulivyoweza kumsikia mzee Peter Siniga, ana mengi sana ameweza kuzungumza hapo, lakini kwa uchache ikiwa ni yeye kuweza kudhulumiwa baadhi ya mali zake kama alivyosema hapo, kiwanda hicho cha National Steel, pesa katoa nyingi lakini hakuna kilichorudi. Na katika kiwanda chake kile cha Lincoln alichokuwa anafanya pia kimeweza kutaifishwa, sasa hivi hana chochote kile. Naamini kupitia Jamvi Online TV watu wanaona, watu wanatazama na wanasikia pia. Naamini mabadiliko yanaweza yakatokea na haki yake inaweza ikapatikana. Naitwa Zuleha Isa, mpiga picha yangu alikuwa ni John C Mwanza. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.